Habari, karibu katika darasa letu ambalo linapatikana hapa kwetu. Chaneli inaitwa Mifugo Digital. Katika chaneli hii basi kuna mambo mazuri, na leo tumekuletea nini hapa? Kama unavyoweza kuona mbele yangu hapa kuna mfumo wa maji kwa kuku. Kwa nini mfumo wa maji ni kuku? Kama tunavyoweza kuelewa kwamba chanzo cha magonjwa mengi ya kuku yanatokana na maji. Sasa kwa kuwa maji ndio chanzo cha magonjwa kwa kuku, kwa hiyo tunasisitiza sana mfugaji unatakiwa uwe na mifumo mizuri ya maji katika banda lako, na hii itakusaidia nini? Itakusaidia kuweza kuepukana na magonjwa, kuweza kuepukana na vifo ambavyo sio vya lazima katika banda lako. Kwa hiyo hakikisha unatumia mifumo ya kisasa ya maji katika banda lako, iwe unatumia kwenye keji, yaani ndani ya keji pia kuna mifumo ya kwenye keji ambayo tunafanya, na hata kama unafuga chini hatujakuacha mbali. Sasa leo hii na kwenda kukuelekeza matumizi sahihi ya hizi nipples au mifumo ya maji katika banda lako. Sasa kwa nini huna haja ya sababu zingine za kuweza kuua kuku wako au mradi wako kwa kukosa vitu kama hivi ambavyo bei yake ni rahisi sana. Sasa kabla hatujaendelea na somo letu la leo kuhusiana na mfumo wa maji kwa kuku ambao uko salama kabisa, labda kabla hatujaendelea nijaribu kukukumbusha darasa letu lina mambo mengi sana ambayo yanakuwa ni mazuri, na mambo yetu au darasa letu ni lazima ujifunze jambo. Kila kipindi chetu ambacho nakwenda kukitizama, basi sisi tunachokuwa tunakiamini ni lazima ujifunze jambo jipya. Basi usiache kusubscribe channel yetu ili na sisi basi tuweze kuona kwamba kumbe tuna watu wengi ambao wanaweza kufanyaje, ambao wanatufuatilia na tunawaelimisha, na ili basi tuweze kuleta vipindi tofauti tofauti na kuweza kutoa elimu kuhusiana na ufugaji. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu ili uweze kujifunza mambo mengi mazuri ambayo yatakusaidia katika mradi wako, na huenda mradi wako ukawa mkubwa zaidi ya ulivyokuwa unatarajia kwa sababu ya vitu vidogo kama hivi. Kama nilivyosema, hii ni nipples. Nipples au kwa Kiswahili tunasema ni chuchu. Ni chuchu kwa ajili ya maji ya kuku. Kama unavyoweza kuona ziko za rangi tofauti na aina tofauti. Kama unavyoweza kuona hii ni tofauti tu ya rangi, lakini hii ni mifumo tofauti. Unaweza ukaona hii inakuwa na kikombe na hii haina kikombe. Kwa hiyo itategemea wewe umependa ipi, hii ama hii. Kwa zote zinapatikana kwetu na bei zetu ni rahisi zaidi. Na ukitizama hapa mbele yangu nimejaribu kudesign mfumo tu ambao unakuwa ili niweze kukuelimisha wewe. Kwa kazi hii nimeifanya ili niweze kukupa elimu wewe, lakini sio mfumo ambao uko rasmi. Nataka nikuonyeshe namna gani nipo hii inafanya kazi. Kama unavyoweza kuona hapa nina chanzo cha maji, na hapa nimeweka nipples kama unavyoweza kuziona. Kwa nimefunga nipples kama tatu tu kwa ajili ya sample, nimeweza kuziweka hapa. Sasa swali la kwanza ambalo linakuja, je, kuku anaweza kunywa vipi maji katika sehemu hii? Ndiyo, sasa labda nijaribu kukuonyesha kwamba hapa, cha kwanza, hizi nipples zinakuwa zimefunga. Kwa hiyo zinakuwa zimefunga, hakuna maji ambayo yanafanyaje, yanatiririka katika eneo hili. Hakuna maji ambayo yanafanyaje, yanatiririka. Kwa hiyo chanzo changu huku kiko salama, na hapa maji hakuna maji ambayo yanatiririka. Sasa ili kuku aweze kunywa maji ni lazima adonoe hapa, kama unavyoweza kuona. Akidonoa hapa inamaanisha ndipo maji yanafanyaje, ndipo maji yanaanza kutoka. Kwa kila anapopushi hiki chuma kinapoingia ndani inamaanisha ndipo maji yanatoka, lakini kikishuka kinakuwa kimeziba ule mfumo wa maji. Sasa kuna faida gani ya kutumia mfumo huu? Faida iliyopo katika matumizi ya mfumo huu ni kubwa sana, kwa sababu kuku hana namna yoyote ambayo anaweza akachafua maji haya yakawa contaminated ama yakawa katika maambukizi ama yakaingiwa na vijidudu au yakawa chanzo cha nini, chanzo cha magonjwa, kwa sababu maji ni yamefungwa, yako katika mfumo, kwa hiyo yako katika hii pipe humu ndani.
Ili aweze kuyaona ni lazima adonoe hapa, na anapodonoa mara moja anapata kiasi cha maji ambacho anakuwa amekitaka. Kwa hiyo kama atakuwa hajalizika atadonoa mara kadhaa hapa. Kwa atadonoa, atadonoa, atadonoa na maji yatafanyaje? Atakunywa kadri anavyohitaji yeye na kufanyaje na kuyaacha akiwa ameshiba. Na maji yataendelea kuwa salama katika chanzo chetu, na ndani ya bomba patakuwa salama, na hapa si rahisi kwamba kwa vijidudu kuendelea kufanyaje kukaa. Kwa hiyo kwa mfumo huu tunasema basi ni mfumo ambao uko salama kabisa katika afya ya kuku kwa njia ya maji. Kwa hiyo katika mifumo ambayo ni mifumo mizuri zaidi ni huu hapa, kwa sababu hauko contaminated. Sisemi kwamba huu mfumo haufai, lakini katika ubora huwezi ukalinganisha na mfumo huu. Kwa nini? Hapa kama nilivyokuelekeza, mfano hiki ndo kifaranga changu, inamaanisha kinachokuja kufanyika hapa ni anakuwa anadonoa sehemu kama hii. Umeona eh? Kwa kadi anavyodonoa hapa, ndipo anapopata nini? Anapopata maji. Kwa hiyo vivyo hivyo hata katika huu mfumo ndicho kinachotokea kwamba unaweza ukaona kifaranga changu ni kidogo kabisa, lakini kina uwezo wa kufanyaje, wa kufika. Mifumo hii tunaidesign pia kwamba tunaidesign kulingana na size ya kuku wako na inakuwa adjustable. Kwa hiyo unaweza ukauadjust ukapanda juu ukaadjust. Kwa mfano kifaranga hiki kinaenda kuitafuta wiki ya tatu, lakini nikikiweka hapa basi kinaweza kikafika kwenye nini? Kwenye huu mfumo. Kwa nini nimesema huu mfumo ni bora? Kama nilivyosema awali, kwa sababu maji hayawezi yakawa contaminated pamoja na vijidudu. Sasa katika mfumo huu ambao wengi tumekuwa tukiutumia na wenyewe ni mzuri pia, itategemea pia na wewe, lakini maji hapa anakunywa kwa mfumo huu, lakini kama tunavyofahamu sometime anaweza akashiba akaja juu akasimama kama hivyo, tunaelewana? Kwa hiyo kinachokuja kutokea hapa, ana uwezo wa kujifanyaje, kujisaidia katika haya maji, tunaelewana? Kwa anapojisaidia katika haya maji, nini kinakwenda kutokea? Kwamba maji hayo yanakuwa contaminated, inamaanisha maji yale yanakuwa na kinyesi. Sasa je, kwa mfano kama kifaranga huyu ana magonjwa, basi magonjwa hayo yataenda kuenea kwa kuku kwa kasi zaidi, kwa sababu watakao kunywa pale lazima wawe wamehusika na nini, na maambukizi hayo ya magonjwa. Sasa swali ambalo nikuulize, je, kwenye mfumo wangu huu ambao unauona mbele hapa, anaweza akawaambukiza wenzie vipi? Kwa ishu ya magonjwa, mfumo huu uko salama zaidi, kwa sababu nimeshajaribu kukuelekeza namna kuku ambavyo anakunywa maji katika hizi nipples na ambavyo anakunywa maji katika hivi vifaa, hizi drinkers, kwamba unaweza ukaona tofauti ni ipi. Faida ya mfumo wa kutumia hizi nipples, faida nyingine kwamba mimi ninavyoamka asubuhi ninahifadhi maji yangu ama ninaweka kiasi cha maji katika chanzo cha maji. Mfano kama nina tenki, nina diaba au nina ndoo, itategemea na idadi ya kuku wangu. Nikishaweka maji humu, inamaanisha kinachofuata hapo ni kwamba nina uwezo wa kwenda kufanya shughuli zangu zingine pasipo kuanza kufikiria maji, kwamba kwa sababu maji na uhakika ni mengi, ninaweza nikaenda kufanya shughuli zangu nikarudi mpaka jioni nikakuta maji bado yapo. Tofauti na hizi drinker. Drinker sometimes unaweza ukaweka maji kuku wakamaliza maji yote. Kuku wakamaliza nini? Wakamaliza maji yote. Sasa wakishamaliza maji yote, inamaanisha kama uko mbali inakuwa ni changamoto, kwa sababu wanakuwa wana kiu na wanataka kunywa maji kulingana na mfumo ambao unafanyaje, unautumia. Kwa hiyo kwa mfumo huu pia ni rafiki kwa wale ambao hawana muda mwingi, yani hauhitaji matumizi mengi ya muda katika banda lako. Kwa hiyo ukitumia mfumo huu pia maji inamaanisha yanakuwa yako kwanza safi, unakuwa umejikinga na magonjwa, na vivyo hivyo unakuwa na muda wa kuweza kufanya na shughuli zingine. Kwa kutumia hizi, wanaotumia hizi wanafahamu ni lazima uamke alfajiri. Kama una kuku wengi, ni lazima uamke alfajiri sana, uanze kuosha kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kama una kuku 1000, nafahamu unajua vitakuwa vingi kiasi gani. Kwa hiyo lazima uamke asubuhi uanze kupambana navyo hivi, kiasi kwamba kwa wafugaji walio wengi unakuta mtu anaamka saa 11 amalize huduma zote, kuosha, asubiri vikauke, aweke maji, aviingize ndani, kwamba anakuja kupumzika saa 2 mpaka saa 3, itategemea na idadi ya kuku na miundombinu kwenye banda lake. Kwa hiyo unaweza ukaona matumizi ya muda, yani kuna matumizi makubwa sana ya muda kwa kukimbia mfumo huu hapa. Kwa mfumo huu inamaanisha kinachofanyika, naamka saa 11 na jaza maji katika mfumo wangu wa maji na basi nakuwa nimemaliza shughuli. Katika vipindi ambavyo vinakuwa vinafuata, jaribu kufuatilia vipindi vyetu, tutakuonyesha ni namna gani ya kuweza kusafisha mfumo wangu wa maji. Kuna namna pia ya kusafisha huu mfumo wa maji ambapo haichukui kwamba kila baada ya wiki, kila pana, inachukua muda mrefu mpaka mfumo huu uchafuke, na njia ya kusafisha ni rahisi zaidi. Kwa hiyo wewe endelea kufuatilia vipindi vyetu. Swali jingine ambalo nina hakika unakuwa unajiuliza, je, kuku hapa anakunywa vipi maji? Anaelewa vipi hapa ni sehemu ya maji? Cha kwanza tunafahamu ambao wanafuga kuku wa kisasa, yani kwa yeyote ambaye anafuga kuku wa kisasa, ukiingia ndani ya banda wanakuaga na tabia fulani kama ya uroho. Aidha huwe umevaa viatu, sometimes anaweza akakudonoa kucha, akakudonoa labda kama umevaa kitu fulani kinachowakawaka. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba saikolojia yao kuna virangi fulani wanapenda. Basi katika nipo hizi saikolojia iliyotumika ni rangi hii hapa, kwamba kuna hii rangi ambayo inakuwa ni rangi kama ya silver, kwa inawaka. Kwa hiyo hii inakuwa inamuattract tu afanyaje aweze kudonoa hapa. Ukiachia mbali saikolojia ya rangi kwamba kwa kitaalamu maji huwa yana harufu, kwamba maji huwa yana harufu na harufu ile ya maji, hawa ni viumbe, kwa hiyo na wao wanakuwa wanafahamu sehemu hii kuna maji, kwa hiyo lazima wanakuwa wanahisi kuna harufu ya maji. Kwa hiyo anapokuja kudonoa hapa ndipo anapata huduma ya maji. Kwa hiyo kuhusiana na kudonoa hapa ni hiyo saikolojia tu, ni saikolojia ambayo ni nyepesi sana na inaweza kufanyaje, inaweza hata kama kuku wawe ni wageni, kwamba ukiwafungia tu mfumo, baada ya muda kadhaa unashangaa wanafanyaje, wanaanza kudonoa kwa kutokana na hiyo saikolojia. Ninapenda kukukaribisha sana, karibu kampuni yetu tunaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited, na tunafanya huduma ya kuuza hizi nipples. Tunauza nipples za aina zote. Tunatengeneza pia mifumo kwa wale wafugaji wa chini. Tuna design mifumo ambayo inakuwa katika ubora wa hali ya juu, mifumo ile ya chini, kwamba kazi yako asubuhi inakuwa ni kuamka na kujaza maji basi. Namna ya chanjo pia tunakuwa tuna mfumo fulani ambao tunauweka pembeni na chanzo cha maji. Kama ni una kuku wengi, basi tuna design mfumo kwa ajili ya chanjo na kwa ajili ya maji. Kwa hiyo unachanjia kule kwenye vyanzo vya maji, halafu wao inamaanisha watakuwa wanafanyaje, wanadonoa humu, wanakunywa maji na chanjo inakuwa imewafikia vizuri sana. Kwa hiyo tunakukaribisha, mifumo hii tunaitengeneza. Pia tunatengeneza keji ambazo zinakuwa katika ubora wa hali ya juu sana. Sehemu yoyote ulipo sisi tunafika, yani sehemu yoyote ulipo huduma zetu zinakufikia. Kwa hiyo tunatembea mikoa mingi sana, sidhani kama kuna mkoa ambao hatujafika. Kwa hiyo unaweza ukatupigia tukawasiliana vizuri zaidi. Tunatamani pia kwa eneo ambalo ulilopo tujaribu kukuunganisha na mtu ambaye tumeweza kufanya naye mradi, lakini kwa walio wengi, na hii ni salama zaidi kwamba mimi nikiwa na mradi wangu wa kuku halafu nikaribishe mtu ambaye hana faida, yani haniletei fedha kwa ajili labda ya mayai, kwa ajili ya kuuza kuku, anakuja kwenye mradi, kwamba huwa inakuwa sio sawa kwa sababu za kiusalama zaidi, especially magonjwa, kwa sababu unapokuwa unaruhusu wageni kwenye shamba lako kutoka sehemu tofauti tofauti, huwa inakuwa chanzo cha magonjwa katika banda lako. Kwa hiyo unaweza tukawasiliana na sisi tukaona ni namna gani ambavyo tunafanyaje tunaweza tukakusaidia.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.